Kwani unipendi? Eh? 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 Hamjaenda? Bado hamjaenda? Bado hamjaenda? Natoa bunduki. Eh? Nawamaliza. Mwende kuzimu, kimbia kuzimu. Kimbia kuzimu. Enda kuzimu in the name of Jesus Christ. Go to the pit of darkness. Leave this child. Leave this child. Hii sio makao yenu. Hii sio madhabahu yenu. 1, 2, 3. In the name of Jesus. Simama mami. Simama tukuje hapa. Kuja tu hapa. Kuja hapa. Kuja tu. Kuja tu, ni rafiki yangu. Sawa? Ni rafiki yangu. Sawa? Nishike tu. Mimi rafiki yako sasa. Sasa pokea nguvu. Pokea nguvu za Kristo. Hautaangamia tena. Hautasumbuka tena. You are blessed of the Lord. Sema amen. Majina unaitwa nani?
Majina naitwa Judy Kemunto.
Judy Kemunto.
Kemunto.
Mama anaitwa Eunice Kwamboka.
Hapa niko hapa kwa aunti yangu mwenye anaitwa Eunice Bosibori.
Na mama yako ako wapi? Si ndiye alikuleta? Si ndiye alikuleta hapa? Kuja tu.
Hapana.
Eh?
Aunti yangu ndiye aniletanga hapa, mamangu ako ushago.
So ule alikuleta hapa sio mama yako kuzaa?
Hapana, ni aunti yangu.
Yeye anaendeleaje?
Yako sawa.
Anaendanga kazi?
Hapana. Ako na hapo na hoteli.
Alipata hoteli. Na kwa nini hamjawahi rudi tena?
Mimi nafikanga siku yenye nataka kurudi. Sipati moyo wa kurudi tena. Nasema kutoka mchana nataka kurudi kanisani. Ikifika jioni wakati wa kesha nisisikii tena kukuja.
Mnaishi wapi?
Hapa tu, hapa nyuma.
Nyuma. Hii boma, hii plot nyuma hapa. Kwa hivyo natusikia tukiomba. Wakati tunaomba unasikianga aje ukiwa kwenu?
Wakati mwingine nasikia ni kama kuna giza inakuja kwa macho yangu, alafu nalala.
Wakati tunaomba, wanakulalisha, wanakupeleka wapi? Wakati saa hizo umelala unapelekwa wapi?
Hakuna penye napelekwa tu. Nikiamka asubuhi nasikia nikaa nimechoka. Nimechoka kabisa.
Sasa hizi nimekuombea unasikia aje?
Sasa hivi nasikia vizuri.
Kabisa?
Inafikanga wakati asubuhi inanianza kuniuma tu bure bure.
Sasa hizi unasikia uko sawa? Unafurahia Kristo? Basi utaambia anti yako mimi nitakuwa si ni karibu tu hapa.
Alafu sasa asubuhi nimepigiwa simu, nikaambiwa mama yangu alikuwa mgonjwa, karibu akufe.
Na sasa amepona?
Hapana, alichukuliwa kwao.
Alipelekwa kwa watu wao. Akatoka kwa baba yako. So ako nyumbani kwao. Na ako aje?
Kuna ugonjwa yenye namshikanga, anakuanga mgonjwa usiku. Usiku kitu kama saa 4 hadi saa 7.
Na wakati wanakuwa mgonjwa, wao unakuanga unaonanga nini? Unaotanga nini?
Anaanza anatoa sauti kama ya kuku.
Ya kuku.
Alafu anaanza kujitafuna ulimi, mdomo, kila mahali.
Ako wapi, Keroka ama Kisii?
Ako Kisii.
Kisii. Na sasa siku hiyo ndiye akuwe mgonjwa, huo umeota. Wewe huo unaota.
Sometimes anakuanga mgonjwa ndio tulale kabla hatujalala. Sometimes ingine anakuanga saa 6 ya usiku tu hivi.
Sasa atapona. Vile nimekuombea, hata akiwa kule nyumbani atapona. Sawa?
Sawa.
Na hiyo roho wakati atapata nafasi ya kuja. Sasa usikawie. Umesikia nimefunza watu, nimewambia kwamba ufuatilie ndiposa hiyo roho isirudi. Nimewasomea kitabu cha Luka 11:24-26. Pepo mchafu akitolewa kwa mtu huenda kule kukafu, akitafuta mahali ya kukaa, akikosa anajiambia ndani ya moyo wake, nitarudi kwa nyumba yangu. Nyumba yake ni nani? Ni huyo mtu mahali ametoka. Akija akute imesha uchafu imetolewa na imepambwa, anaendanga analeta pepo zingine wangapi? 7, wabaya kumuliko. So hali ya ule mtu inakuwa mbaya. Ndiposa hiyo kitu isikurudie, ndiposa isiwe wazi. Kuja ndio nipate kukuimarisha. Wewe ni mtu mkubwa. Unasema uko 22 years. Wewe ni mtu mkubwa, unajua kusoma Biblia, unaweza omba, sawa? Ulimaliza form 4. Hujapata kazi, hujaenda college?
Hapana. Niliitwanga college, lakini mamangu akasema hawana pesa.
Hawana pesa. Mungu atafungua mlango, usiwe na hofu. Saa hizi unasikia aje?
Niko Sawa.
Kabisa, hakuna kitu nasikia. Sasa kuanzia leo nimeona uko na simu. Sawa, si unaona namba hii ya simu ya hii iko hapa? Ile nimeweka hapa. Anytime hata mama yako akiwa mgonjwa ama usikie kuna shida yoyote, nipigie simu. Mimi ndo nitachukua hiyo simu.
Sawa.
Uniambie mimi ni yule mtoto wa miaka 22, nitakuombea. Nitasimama na wewe, utaimarika, hata hiyo college utaenda, kazi utapata, utapata maisha ya mtu wa kawaida na hautaenda chini. Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nakupenda.
Bwana Yesu, Nakupenda.
Niko miguuni mwako.
Niko miguuni mwako.
Ninazo shukrani.
Ninazo shukrani.
Umeniponya, umenikomboa pamoja na nyumba yangu.
Umeniponya, umenikomboa Pamoja na nyumba mama yangu Akiwa kule Kisii.
Mama yangu akiwa kule Kisii. Bwana asanti kwa uponyaji na ukombozi.
Bwana asante kwa uponyaji Na ukombozi.
Kuanzia leo nitatembelea anga ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo nitatembelea anga ya ushindi Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, I exalt you. Mtoto huyu nimemkabidhi mikononi mwako. Hakuna kuteseka, hakuna kusumbuka. Kuanzia dakika hii nimemfanya chombo chako na nimefanya adui wa shetani, na kupitia yeye naenda mpaka Kisii nikipata kukemea kila nguvu za giza kwa mama yake na familia yao. Naondoa kila kogwa na kila maagano iliingiwa. Maneno yaliyonenwa nimenyamazisha, nimeikanusha. Madhabahu iliyopandwa katika nyumba hii haina uweza kuanzia leo. Nimeweka madhabahu mapya yako Kristo, ukatawalie. Bwana onekana kwa mtoto huu na nyumba yao yote. Nimeachilia baraka zako za Mwana na za Roho Mtakatifu. Kuanzia leo nimefanya chombo cha dhamana, nimefanya silaha ya Bwana, hivi kwamba shetani hatasimama mbele yako. Nimekufunika kwa damu ya Yesu Kristo, nimekuzunguka kwa ukuta wa damu na moto wa Roho Mtakatifu. You are free in Jesus mighty name. God bless you. Mtachukua namba ya huyu mtoto, takuwa nikiongea naye na achukue ile, apatiwe namba ile ya pale. Wewe haukuwa na manifestation, shida yako ilikuwa ni gani? Na unaitwa nani?
Naitwa Purity.
Purity. Shida ilikuwa ni gani?
Shida ilikuwa kuna msichana wangu wa form 3.
Ako?
Ametoroka, yuko kwa nyumba.
Ako miaka ngapi?
Ako 15 years.
Tangu lini alipotea?
Kutoka shule ifunguliwe sijamuona.
Alikuwa anaenda shule?
Alikuwa anaenda shule, tulikuwa tunaenda kanisa na yeye. Akaja au akawa aendi nini